Hapa ni eneo gani na ni umbali gani kutoka Bukoba mjini hadi hapa?
Hapa ni kijiji Kitaya, kitongoji Kafunjo, ni kuna umbali wa zaidi ya kilomita 40 kutoka Bukoba mjini.
Ndio, na wewe kwa jina unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Mimi kwa majina naitwa Peter Rugaimukamu Nzimano. Mimi nimezaliwa maeneo haya mwaka 1947.
Kubwa zaidi kitu ambacho tumekuja kufuatilia hapa ni kuhusu ziwa hili la Ikimba ambalo lipo katika maeneo yenu. Pengine kwa historia ikoje?
Mimi hili ziwa linanizidi umri, nimezaliwa nikalikuta hapa, lakini inasemekana hapo zamani nilivyosikia kutoka kwa wazazi walionitangulia, wanasema alikuwepo bibi mmoja kwenye bonde ili ziwa Ikimba liko kwenye bonde, na huyo bibi alikuwa na mjukuu wake, na huyo mjukuu kwa majina wanasema aliitwa Kokwemanyira,
Kwa kweli Manyara ambayo ina maana gani kwa Kiswahili?
yaani mtu anayetafuta ujuzi au aliyejitafutia ujuzi kwamba yeye anajua. Kwa hiyo kwa majina akaitwa Kokwemanyira.
Kwa kweli
Sasa inasemekana kwamba huyo bibi alikuwa na chungu kilichokuwa kimetunzwa nyumbani kwake. Hicho chungu kilikuwa kuna samaki amewapandikiza humo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Sasa akawa amewaambia familia kwamba kwenye chungu hiki kama mimi sipo, hakuna mtu anayeruhusiwa kufunua pale bila ruhusa yangu. Sasa siku moja bibi aliondoka akaenda kulima shambani kutoka nyumbani kwake. Sasa huyo binti Kokwemanyira, mke wa mjukuu wake, akawa amepata mgeni aliyekuja kutembelea pale. Sasa haikuwepo mboga, lakini akawa amejua kwamba humu ndani kipo chungu ambacho bibi alimwambia humu kuna samaki, lakini mtu asiguse bila ruhusa. Kwa hiyo hapakuwepo mboga. Kwa hiyo huyo binti Kokwemanyira akaamua kufunua pale kwenye kwa ajili ya kuchukua samaki kwa ajili ya matumizi. Alipofungua hiyo chungu, maji yalianza kumwagika na kufanya kama mto, yani yalianza kufunguka yakamwagika yakamwagika kwa mfululizo,
yakitokea kwenye ile nyumba
yakitokea kwenye chungu kile mle nyumbani, lakini kwenye chungu. Sasa ilitokea muujiza Kokwemanyira na huyo mgeni aliyetembea wakafa, yani wakafariki kwa muda ule ule.
kwa muda ule ule,
Alipofungua maji akaanza kutoka tena, ikawa gharika. Sasa hawa watu wakakumbwa na hiyo nguvu ya maji kutoka kwenye kile chungu. Sasa bibi wakati anatoka shambani akaona mkondo wa maji umetawanyika unakuja nje, akaanza kukimbia. Sasa hii akafikiri hapa maji yametoka wapi? Sasa yeye akaenda pembeni kama anakwepa. Sasa bibi alikuwa na wimbo alio uimba yeye alikuwa na ujua kulingana na masharti ya kile chungu cha samaki. Maji yameanza kufurika. Sasa aliimba hivi: Ikimba itakalo usige akandi,
ambayo ina maana gani?
ambayo ina maana mafuriko haya Yamesha toka, lakini yasalimishe maeneo mengine. Haya tayari yamesha kumbwa, lakini asalimishe maeneo mengine. Maji yalipokuwa yametembea eneo la kilomita kama 6, sasa huyo bibi katika kupita pembeni naye akachoka na akaanguka chini, naye akafa akiwa na jembe lake mkononi, hilo jembe liko mkononi mwake, na yeye akafariki. Kwa hiyo maji hayakuvuka pale pale alipoanguka, ndipo na hiyo maji yaliyokuwa yanasambaa ndipo yalipofungia pale.
Kwa hiyo tuseme yale maji ya kadri alivyokuwa anatembea yalikuwa yanamfuata yeye.
Yeye alikuwa anamfuata yeye. Kwa hiyo baada ya kilomita 6 akaanguka, akachoka na yeye akaanguka chini. Sasa maji yakafungia pale. Kwa hiyo mpaka sasa ziwa Ikimba ndio likatengenezwa hapo. Hayo maji hayakuendelea, yani yakazunguka yakajifungia pale. Kwa hiyo yakameza huyo mama, likawa ziwa. Kwa hiyo humo kukawa kunavuliwa, maana wale samaki waliotoka mule mwenye chungu, yule aliyemtoa basi, lakini hao wengine walikuwa humo wanasafi. Sasa ile ziwa likatengenezwa ziwa pale. Kwa hiyo samaki wakaendelea kuwepo pale. Sasa likawa ziwa, wakawa watu wanavua humo, wakivua samaki waliovuliwa mle waliitwa ubwaikimba, tusamaki twa Ikimba.
Na baada ya hali hiyo kutokea sasa kwenye maeneo haya, hakuna hofu yoyote ambayo ilikuwepo kwa wakazi wa maeneo haya ya Ikimba hapa ambao wanazunguka hili ziwa?
Mimi mpaka nilipoanza kuelewa nikiwa kwenye darasa la kwanza la pili, watu waliendelea kuvua pale. Mimi sijasikia hofu iliyopo, ila ni habari hizo za kushutua za mwanzo jinsi hilo ziwa lilivyo jitokeza. Lakini watu wameendelea kuvua, wameendelea kula samaki mchanganyiko humo, kuna na samaki nyingine sijui wamepandikiza, lakini samaki waliokuwa mle ni ngege ubwaikimba.
Nyesa, kama wazee wa maeneo haya ambao mmebaki kwenye hiki kijiji, kuna kitu chochote ambacho mnajivunia kutokana na hili ziwa kuwepo hapa?
Yeye tunajivuna sana kwa sababu huwa kunatokea ukame, lakini ukame huo sisi tunatengeneza ni visima vya kuchota maji. Kwa hiyo sisi hatuna matatizo ya kukaukiwa. Ni pamoja na samaki hao hawajawahi kuisha. Hata kwenye ukame samaki tunavua pale, maji kama yamekauka huko vijito vingine tunaenda pale tunachota, au unaweza kumtumia mvuvi akaenda kuchota katikati kule yale ambayo ni maji masafi.
Na hili ziwa sasa hivi linahudumia watu gani? Ni wavuvi wa maeneo haya tu au kuna watu wengine wanatoka hata nje ya eneo hili?
Ziwa hili linahudumia watu wa Kitaya, niseme Kitaya kijiji. Alafu sio hapo tu, hawa samaki wanavuliwa hapa, wengine wanawapeleka maeneo ya mjini ya kwa kukaanga, wanawapeleka maeneo hata ya kwenda Biharamulo, yani hasa waliokaangwa, maana wabichi maeneo ya Biharamulo na wapi wapo, lakini aina ya samaki hawa wakikaangwa wanapakiwa kwenye maboksi au kwenye matenga, wanawapeleka maeneo hata Mwanza wanawauza.